Listen to me. Mume wangu alikuwa ananifundisha last week akaniambia, sikiliza. Biblia inaposema enyi wanawake waheshimuni waume zenu, haikusema umheshimu akifanya tu sawa, haikusema umheshimu akileta tu chakula nyumbani, haikusema umheshimu akifanya tu mambo ambayo ni sahihi. Biblia inasema muheshimu kwa sababu ni mume, kwa sababu ni kiongozi, kwa sababu ni kichwa, kwa sababu ni mamlaka ambayo Mungu ameiweka kwenye familia, anastahili kuheshimiwa. Na unajua hatuenendi kwa kuona, tunaenenda sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Japokuwa baba anapofanya kwa usahihi inamrahisishia au inamtengenezea mama mazingira pia ya yeye kuoperate kwa usahihi, lakini haimaanishi kwamba umdharau baba kwa sababu kuna mahali anafanya makosa. Kama umeamua kuwa mama unayetii neno la Mungu, na kama unataka kuona baraka za Mungu kwenye maisha yako, ukisoma kitabu cha Samuel, wakati Nabali amemkorofisha Daudi na Daudi alikuwa anakuja ili ampige Nabali, amwangamize Nabali na nyumba yake. Biblia inasema Nabali alikuwa na mwanamke anaitwa Abigail, na Biblia inasema yule mama alikuwa ni mwanamke mzuri, lakini pia mwenye akili na hekima. Na Biblia inasema huyu mama alipopata taarifa kwamba nyumba yake inakuja kuangamizwa kwa sababu ya upumbavu ambao mume wake alikuwa amefanya, Biblia inasema mama akatumia hekima, akaenda akachukua zawadi, akapanda punda, akawa anaenda kukutana na nani? Na Daudi, ili kumaliza hiyo kesi barabarani kabla uharibifu haujafika nyumbani. Huyo ndio mama mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mama anaenda akiwa amepanda punda, anaenda kukutana na mfalme Daudi. Na Biblia inasema alipokuwa anaenda juu ya punda wake kwenda kukutana na mfalme Daudi, na Daudi naye akawa anakuja na punda wake. Biblia inasema huyu mama alipomuona Daudi anakuja akiwa amepanda juu ya punda na yeye amepanda juu ya punda, Biblia inasema huyu mama yeye akashuka kwenye punda wake. Kwa hiyo mfalme anakuja, by the time anafika mahali Abigail alipo, Abigail alikuwa ameshashuka kwenye punda, amepiga magoti chini. Nikawaambia wanawake, huwezi ukarelate na mwanaume ukiwa umepanda kwenye punda na yeye amepanda kwenye punda, hamwezi mkaelewana. Punda inaweza kuwa cheo ulicho nacho mama, punda inaweza kuwa fedha ulionayo, punda inaweza kuwa umaarufu ulionao, punda inaweza kuwa elimu ulionayo, vyeti ulivyo navyo, exposure ulionayo. You cannot relate with the man ukiwa umepanda punda na yeye amepanda punda, hamwezi kwenda. Lazima ukubali kushuka kwenye punda wako, mwacha yeye abaki kwenye punda wake, alafu hapo mnaweza mkaelewana. Sasa lazima ukubali kushuka kama mwanamke. You cannot relate with the man, wote mkiwa hapa you cannot relate. Why? Kwa sababu hawa watu wana kitu kinaitwa ego, kwa sababu ya ule uongozi na ule ukichwa ambao Mungu amewapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakina baba Mungu amewaamini na ndio maana amewapa nafasi aliyowapa. Sikukuu hii akina baba leo naomba niwakumbushe, msimwangushe Mungu aliyewapa hiyo nafasi. Na sisi kina mama tutengeneze mazingira ya kina baba kukaa kwenye hiyo nafasi yao vizuri. Tuwape heshima wanayostahili, tuwahudumie inavyopasa, ili waweze kubaki hapo na waweze kufanya kile kitu ambacho Mungu amewaitia kufanya.
Kuna msichana mmoja alienda Marekani kusoma somo la biochemistry. Sasa akagundua dawa ya kupunguza umri, yaani mtu anaonekana umri kidogo narudi nyuma miaka 5. Akaona miaka aliyoenda kusoma kule Marekani wazazi wake atakuta wamezeeka, akawatumia ile dawa kwamba ni tone moja kwenye chai inatosha, unarudi nyuma miaka 5. Sasa kurudi, yule aliyepeleka dawa akatoa maelezo, ila baba hakusikiliza. Mama aliporudi akakuta mama umri umeenda chini, yuko young, akafurahi sana. Lakini akashangaa mama amekuwa young, amezaa tena, alikuwa amefikia umri wa kutozaa, amebeba katoto ka kiume. Akauliza, mama umembeba nani? Akasema si baba yako kutosikiliza. Akuweka tone moja, aliweka dawa yote. Sasa kamekuwa katoto ka baby.
Huwezi ukajifungia ndani ya nyumba na useme ya kwamba utaweza kufaulu katika maisha. Ni kutoka nje, tunapambana na hali ya maisha, na katika kupambana na hali ya maisha Mwenyezi Mungu anatupa mbinu vile ambavyo tutakabiliana na majanga ambayo twakutana nayo katika haya maisha. Na hivyo ndipo kwako na kwangu leo tunakumbushwa tunaweza tukawa wa msaada wa namna gani katika maisha ya watu wengine wakati ambapo tunajiwekea hazina zetu katika ulimwengu huu. Tunapojiwekea hazina zetu, tumeonywa na kuambiwa kwamba huenda nundu ama mchwa ama wezi wakaweza kuiba hicho tulichojiwekea. Na hii inanikumbusha juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa akitembea. Mwenyezi Mungu alikuwa amemjalia mali nyingi na alikuwa na pesa nyingi, na kaenda Akaona watu wamepanga laini mahali ambapo kuna ATM. Na baada ya kuona wingi wa watu alisumbuka sana katika mawazo yake. Akasema huenda hawa wakawa wanatoa pesa zangu ili nisiweze kufurahia kile ambacho nimeweka cha kunisaidia katika uzee wangu. Naye akaenda akachukua ATM yake na akaja akatoa pesa zake zote. Na baada ya kuzitoa akarudi ndani ya bank na kusema kwamba naomba muniwekee vizuri, kwa sababu watu ambao nimeona wamepanga laini kule nje hapo kwa ATM huenda wakachukua pesa zangu. Wasema kwamba wajinga waliuawa kwa sababu mawazo yake ilimfikisha pale. Lakini tunahimizwa na kuambiwa kwamba maisha yetu kama hayatakuwa ya msaada katika maisha ya watu wengine, basi sisi ndio tutazidi kusononeka katika haya maisha tunaposumbuka. Nini ambacho tutakula kesho? Nini ambacho tutavalia kesho? Nini ambacho tutakuwa tumejiwekea cha kuweza kutusaidia kesho? Mkikumbuka lile somo ambalo tuliweza kusoma jana, hasa tulipokuwa tunafunzwa sala ya Baba Yetu, tulisema katika sehemu moja ya kwamba utupe leo riziki yetu ya kila siku. Haijaandikwa kwamba unipe leo, bali imeandikwa utupe leo, kumaanisha kwamba tunapoomba utupe leo, kuna wale ambao Mwenyezi Mungu atawajalia, na anapokujalia hamaanishi ya kwamba uweze kukumbatia na kusema kwamba hii ni yangu, bali tunaitwa kuweza kuwashirikisha wengine katika hicho ambacho Mungu ametupa, and that is the treasure. Tunaambiwa kwamba tujiwekee hazina yetu katika maisha ya uzima wa milele.
Mimi nangoja siku Yesu anakuja, labda nitamwambia si unipatie nisikie tu inakuanga aje mtu akiwa mweupe. Sababu ni kama watu weupe wanaringa sana. Mpaka wanafanya sisi weusi tunapaka mafuta ya kuwa ni weupe. Unapata kamama kamebadilisha rangi mpaka amekuwa green, purple, black, blue. Hauelewi sasa rangi yake ni gani. Jamani, uko sawa ulivyo. Praise the Lord. Praise the Lord. Huu mwili huu, sio huu utaingia mbinguni. Atakapokuja Kristo, huu mwili lazima utabadilishwa. Usisumbuke na pimples zako, usisumbuke na miguu midogo midogo, usisumbuke na makalio madogo. Hiyo yako ndiyo yako. Hakuna haja ya kuongeza. Hamna haja kabisa. Na wengine wanakazana kubeba matiti ikue kubwa. Matiti itaanguka upende usipende. Kama hutanyonyesha miaka itailazimu iende chini kwa sababu ya kitu physics inaitwa force of gravity. Wacha kujisumbua. Ishi maisha yako. Live a carefree life.